Baba, ni asanti, ni asanti, ni wakati mwingine, wakati wa neno lako. Mungu wa rehema, sijui ni kwa nini umesema nirudie watoto wako hii mafundisho. Mungu wa rehema, kama hawakusikia siku ya leo wasikie, mfalme amani. Mungu Baba, kama hakubarikiwa wabarikiwe. Mungu wa rehema, kama hakufundishwa siku ya leo wasikie. Jehova Jire, nitumie kama chombo chako. Sifa na shukrani na sikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Ndauga Samueli wa kerĩ 2 kinya 4, na nĩgũcokera ndacokera maandĩko macio. Na nĩgwakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩra ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, nĩngwambata nginya itũũra rĩmwe rĩa Juda kana ca? Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ambata. Na ikafika wakati Daudi akauliza Mungu maswali, akataka kujua ile safari naenda kama iko sawa. Akamuuliza, nafaa mimi nipande kwa ile mji ama nisipande? Jehova akamwambia panda. Mtoto wa Mungu, kuingia hii Nairobi, uliza Mungu kama anafaa kukaa Nairobi ama anafaa kukaa mji mgani. Asifiwe Bwana. Kuhusu hiyo ndoa uko nayo, huyo mpenzi uko na yeye, uliuliza Mungu kama huyu mpenzi ni wangu ama ni nyakati natupa. Asifiwe Bwana. Kuhusu hiyo kazi unafanya, uliuliza Mungu kama hii kazi ndio inastahili wewe mwenyewe ufanye ama sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza Mungu maswali, ati nafaa niende kwa ile mji ama nisiende? Asifiwe Bwana. Kazi yote nafanya ikiwa mikono yako, biashara yote nafanya, ile mji unakaa inafaa uulize Mungu maswali kama huo mji ni wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata huo mpenzi mko na yeye, pengine amekupenda sababu uko na pesa. Pengine huo mpenzi mko na yeye anakupenda sababu wewe umejiweza. Pengine anakupenda sababu wewe mwenyewe unaenda na miguu ama unamsaidia. Siku moja ukuwe na uwete ya kuacha kwa mataa. Asifiwe Bwana. Daudi akauliza Mungu maswali, nafaa niende kwa ile mji? Mtoto wa Mungu, hiyo biashara unafanya, uliuliza Mungu kama hiyo biashara ni yako? Asifiwe Bwana. Hii kanisa huko ni, siku ya leo ni Vision. Uliuliza Mungu kama haya ni wa kisima ama ni kisima uliona ukaikia tu? Asifiwe Bwana. Hii biashara unafanya ili uanzie ile biashara, uliuliza Mungu kama inastahili ufanye ile biashara. Labda wewe unafanya kazi ya kuajiriwa, lakini Jehova akiangalia anaona umejiajiri na uko na biashara yako. Haleluya. Labda Jehova anakuona ukiwa Eldoret, lakini wewe umekatalia Nairobi kwa sababu watu wenyu wote wako Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza Mungu maswali, nafaa niende ile mji ama sifai? Asifiwe Bwana. Hata wakati wa uchaguzi watumishi wa Mungu anasemaga tumeangalia tukaona fulani ndiye president. Sasa wale wananungunika. Unaulizaga Mungu maswali kuhusu ile biashara anaenda kufanya. Unaulizaga Mungu maswali kuhusu ile mji unaishi. Unaulizaga Mungu maswali kuhusu hao watoto wako. Haleluya. Nataka nikwambie Mungu ako na jawabu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati wa Daudi kulikuwa na mnabii alikuwa anaitwa Samueli. Wakati wa Musa kulikuwa na mnabii. Hiyo biashara nafanya imekula pesa yote. Umechukua loan bank, bado biashara haijaamuka. Kila kitu nafanya imeoga mwamba. Hii pesa ni ya Sairoko. Ulienda kwa mnabii mgani ukamuuliza kama anafaa uchukue pesa ya Sairoko? Asifiwe Bwana. Miji ingine tunakaa watoto wa Mungu imekaa miji ya Samaria. Ile miji Jehova amekataa, lakini sisi bado tunajisukumia tu huko. Pengine Jehova anaangalia, anaona baraka yako iko Northeastern, lakini bado unakatalia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ati Daudi akauliza Mungu maswali, na hiyo mji inafaa mimi niende ama nisiende? Haleluya. Jehova akamwambia, wewe panda. Mtoto wa Mungu, kuwa mwepesi wa kuuliza Mungu maswali. Sio lazima atumie mwanadamu.
Anaweza kutumia wewe kwa ndoto akuonyesha hiyo mji unaenda inastahili. Haleluya. Anaweza kutumia wewe kwa ndoto akuonyesha huyu mwanamke anasema hafai. Bwana asifiwe. Anaweza kutumia wewe kwa ndoto akuonyesha huyu rafiki unasema hafai. Kwa maana hata marafiki wengine tunatembea na wao ndio shida ya maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Daudi akarudi kwa nyayo za Bwana, akamuuliza niende ile mji ama nisiende? Jehova akamwambia wewe pada. Haleluya. Sikiza hapo mbele kidogo. Ningĩ Daudi akĩũria Jehova atĩrĩ, nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Swali si ya kwanza tu. Akamuuliza ni mji gani nitaenda? Kwa hivyo wewe haukuuliza Mungu, ndio ni Nairobi. Nairobi mji mgani? Jehova anakuona Ugwalo, lakini wewe bado umekatalia Mwiki. Asifiwe Bwana. Jehova anakuona Kibera, umekatalia Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Ati Daudi akamuuliza, na ni mji mgani huyo mimi nitaenda? Na nĩrĩkũ rĩu? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩu ngũthiĩ rĩu? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, wacha kufanya kazi na nyama na mwili, na wacha kufanya kazi na umati wa watu wenyu ama familia. Haleluya. Pengine Jehova anaona biashara yako hata ni hardware, na wewe unauza mikate na maziwa. Pengine Jehova anaona hata wewe ni pastor, inafaa ukuwe na kanisa, lakini wewe bado unafanya biashara. Haleluya. Unaulizaga Mungu maswali. Ati Daudi akamuuliza, na ni mji mgani? Ndio ni Nairobi. Nairobi wapi? Ndio ni Mombasa. Mombasa Mtwapa ama Mombasa Mshomoroni? Ndio amesema ni Mombasa. So, yote ndio ni Mombasa. Mji mgani haswa? Mtoto wa Mungu, baraka yako iko Nairobi, lakini iko Nairobi kwa mji mgani? Pengine ni Ruiru, pengine ni Westlands, pengine ni Gumo, pengine ni Kibera, lakini wewe nakatalia hapa kitovu cha Nairobi. Jehova anakuona mikono ya Nairobi na uko Katavu. Na hapo baraka yako hii iko. Asifiwe Bwana. Hata kuna wengine bwana zao hawajazaliwa, lakini bado anasema hataka kuoleka. Yes. Na wengine babu yao amekunywa supu. Haleluya. Yes, kuna watu wengine babu yao amekunywa supu. Na hiyo kitu kawekwa ka X, haujauliza Mungu. Hata mimi nimeweka mara ya kwanza, nikaweka mara ya pili, kwani Mungu babu yangu amekunywa supu? Mbaru yako yanywa thubu, my dear. Asifiwe Bwana. Kwa sababu ya nini? Wewe ulifanya maneno ya mwili, haukuuliza Jehova kama huyo mtu ndiye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũgũthiĩ Hebironi. Atĩ Jehova akaambia Daudi, wewe utaenda Hebironi. Bwana Yesu asifiwe. Jehova akujibu akwambie, wewe utaenda Kayole. Asifiwe Bwana. Jehova akujibu akwambie, wewe utaenda Kibera. Bwana Yesu asifiwe. Jehova akujibu akwambie, wewe utaoleka na Mjaluo. Lakini wewe unatafuta Kikuyu, utazunguka sana. Uliza Jehova, mimi ni wa kuoleka, akwambie ndio utaoleka. Wapi? Akwambie tafuta Mkamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima adescribe mji ni Nairobi, estate gani ndio utaoleka na kabila gani? Asifiwe Bwana. Yes, inaweza kuwa kila wakati utafuta Kikuyu, lakini Jehova anaona wewe unafaa kuoleka na Mbukusu. Mwathani Jesu nduke. Inaweza kuwa wewe unang'ang'ana ukiwa ndugu unataka kuoa Mkikuyu, lakini Jehova anataka uoe Mteso. Haleluya. Wasee mko sema kimoyo moyo, Wateso kama ni wao utabaki hivyo, utaoa. Jehova akisema ni Wateso ni wate. No, nothing can change in the eyes of the Lord. Jambo lolote Jehova amesema, amesema ndio utaoa. Ni wakati wa kuoa. Ati Jehova wakati huu ndio navaa mimi nioe. Enda utafute sasa. Nitafute kabila gani?
Tafuta Masai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaambiwa mji, enda Hebroni. Unaona Jehova ni mwaminifu sana. Ati niende, akamwambia wewe enda. Niende mji mgani? Enda Hebroni. Jehova alikwambia ukuje Nairobi. Ulimuuliza ni estate gani nitakukubali? Sasa sababu anti yako alikuwa anakaa Dandora, pia wewe uko Dandora. Brother yako mkubwa alikuwa anakaa Satellite. Na wewe ni wa Muthaiga, bado uko huko. Ndio ukienda nafuta miguu, sababu watu huko hawajui kutembea vizuri. Lakini sababu wewe uko Muthaiga, ukienda ukibump kidogo uko na yes, yes, you are blessed. Unauliza Mungu unaenda wapi? Jehova tusaidie sana. Number 2. Daudi agĩkĩambata agĩkinya kuo, ona aka ake erĩ, Ahiminoni Mũjesieli na Abigaili ũrarĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli agĩthiĩ nao. Daudi akaambiwa mji ni Hebroni. Akachukua bibi yake wote wawili na akaenda na wao. Hakuna mwenye aliwacha. Wewe Jehova alikwambia Nairobi, lakini bado bibi yako ushago. Kwenda huko. Daudi hakuacha mabibi yake wote wawili, alichukua Aminoni na akachukua Abigaili akaenda nao wapi? Hebroni. Kipata watu wengi anakuambia bibi yako Kitui. Lakini yako Nairobi. Daudi akachukua wale mabibi wote wawili na akaenda ile mji Jehova aliwaambia waende. Wakaenda wote wapi? Hebroni. Kuna mtu anaweza toka ushago akiwa na bibi wawili akaenda wote Nairobi? Ha? Are you sure? Lazima uache mwingine huko sokoni ili achuge majani chai, na mwingine naye huku ang'are. So ukienda huko nyumbani unamwenjoy tu, unamwambia bonus iko. Lakini hapa Nairobi boda mali kifo ichaja. Asifiwe Bwana. Daudi akabeba mabibi wake wote wawili na akaenda nao Hebroni. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukuwe hapa Nairobi waambiwe na Jehova uko na mabibi wawili hapa na wao uende ushago. Utamake sure umeacha mmoja hapa. Na umwambie sababu nasubua. Utakaa hapa kwa ghetto. Huyu naye aende chini ya mnazi. Alienda na watu wawili. Haya. Namba 3 nikimalizia. Ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire o mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba yake, nao magĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma Hebironi. Daudi alichukua mpaka wafanyikazi. Wakati Jehova alimwambia aende, alibeba mpaka wafanyikazi na mabibi zao. Saa hii ukiambiwa na Jehova uende US, hata house girl anampea off haraka sana. Hawezi enda na yeye. Daudi alibeba mabibi wake na akabeba mpaka wafanyikazi wake. My friend, hii mji umekuja Nairobi, hapa huko ni maswali uliuliza Mungu ama ni kufurahishwa na jina Kanairo? Niki gĩgũkenia Nairobi? Jehova akiangalia kwa faida yako anakuona uko wapi? Luogoluoni ukichoma mahindi. Asifiwe Bwana. Jehova akiangalia kwa faida yako anakuona uko Lamu Mpeketoni, lakini wewe unakatalia Nairobi. Je, wewe kuingia mji wa Nairobi uliingia sababu ni capital ama ni mnabii alikwambia hii ndio mji wako ama namna gani? Hakuna mtoto mmoja aliuliza Mungu maswali. Na ndio napata Nairobi ni mzito sana kwako. Nairobi kwako ni mzito sana. Kitu imebakisha tu ni kale kamung'aro kama ka Nairobi. Mtu wa Nairobi anakuanga na ng'ara. Hata akuwe mweusi aende ushago saa hii, anakuanga na meremeta somehow. Ni kama mtu amekaa kwa kiburi. Na mtu wa ushago hata aoge namna gani, lazima apalale. Wewe kuingia hii Nairobi, Kuingia hii mji, uliuliza Jehova, ndio akakwambia ingia Nairobi. Lakini Jehova akiangalia kwa faida yako, baraka yako ilikuwa Mathare na umekataa. Tuvute line tujue watu wanataka kukaa wapi. Ha? Na wale wanataka kutumwa Meru watakubali? Yes? Wakitui? Ha? Wakitui wataenda? Western? Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza Mungu maswali, ile mchi anafaa kuenda. Akaambiwa ndio ni Hebroni. Kwa kijiji gani? Ndio uliambiwa ni Nairobi. Kwa kijiji gani? Imagine, kila mtu kuna mahali ile baraka yake iko. Blessings is not money. Lakini kuna mahali unaweza enda ukae, maisha yako yabadilike. Kuna mahali unaweza enda ukae, uache stress yoyote. Asifiwe Bwana. Kila mtu, kuna yule mtu Jehova amemwambia huyu ndiye mpenzi wako. Kuna mwenye mnaweza kaa na yeye, wewe unasikia kunona na sio kukula. Na kuna mwingine mnakaaga na yeye unaanza kukonda hata ukikula. Uliuliza Mungu kama huyu ndiye Bwana. Mwenye ameasai kuja kwa huduma kaniambia nimwangalie laini yake kama huyu ndiye Bwana, mkono juu. Hata nikijua wewe mwenyewe umeoleka na Herodian, siwezi ongea. Siwezi ongea. Sitakuwa kifo, vumilia mpaka weka kwa kaburi. Yes. Kuna wengine hapa ameoleka na Maherode. Wengine nao hapa ameoleka na Judasi. Wengine hapa ameoleka na Kain. Lakini wewe uliangalia urembo, haukuwa unajua mtu kwa barabara. Alikudanganya akiwa na suit na kalamu tatu ya black, blue and red. Ukasema huyu ndiye jamaa. After kukaa kaa ukapata ni sabuni ya jamaa.